Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnaonitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe kutofautisha miujiza ya shetani na miujiza ya Mungu aliye hai. Dunia tunayoishi imejaa watu waongo, imejaa miujiza ya uongo. Nisikilize kwa makini. Kuna aina tatu ya wanaosema ni watumishi. Kuna waliojiita wanasema wanamtumikia Mungu, kuna walioitwa na shetani Ibilisi au walioinuliwa na Ibilisi shetani wanasema wanamtumikia Mungu. Kuna walioinuliwa na Mungu aliye juu mbinguni wanasema wanamtumikia Mungu aliye juu mbinguni. Sasa hizo aina tatu, waliojiita hawafanyi miujiza, waliojiita ni waongo, wanatofasiri Biblia vibaya, wanageuza maandiko, wanaanza kuambia ya kwamba maandiko, agano la kale ni la kale, agano jipya ni agano jipya, hao walikuwa ni wa zamani. Ina maana wanataka kufundisha watu kama kuna Mungu wa zamani na Mungu wa sasa. Hao ni waongo. Walioinuliwa na shetani Ibilisi au Ibilisi shetani wanafanya miujiza, miujiza ya uongo, kama miujiza iliyofanyika kipindi cha Farao. Kipindi cha Farao miujiza ilifanyika sana, wachawi ni wengi walifanya miujiza kutumia uchawi. Ndio dunia tunayoishi, waliojaa, walioinuliwa na Mungu aliye juu mbinguni, wengi hawasikilizwi, wengi wanatengwa, na wao wanafanya miujiza vile vile. Tega sikio nisikilize kwa makini. Hao waliojiita ni wengi mno, wanafundisha mafundisho ya upotofu, wanafundisha mafundisho ya upotofu. Mnisikilize vizuri kwa makini. Walioitwa na shetani, walioinuliwa na shetani wanafanya miujiza. Wao hawafundishi neno, hawafundishi kukemea dhambi, hapana. Wanafanya miujiza tu ya kishetani. Utajuaje kama nafanya miujiza ya shetani? Ngoja sasa hapo, tege sikio unisikilize kwa makini. Na wengi ndio waliojaa. Anakuja na kuambia maoni aliyoonyeshwa na shetani Ibilisi, kwa sababu dunia tunayoishi kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa giza unaona kila kitu, ulimwengu wa nuru unaona kila kitu. Munisikilize vizuri kwa makini. Wa ulimwengu wa giza wanakubali Mungu wao, ulimwengu wa nuru tunakubali Mungu wetu aliye hai. Ndio maana sisi tunafanya kazi yake hadharani, mchana usiku tunatumika. Lakini wanaotumia nguvu za giza, wanaoabudu Mungu wa ulimwengu wa giza, wao wanajificha wasionekane, wanafanya mabaya wasitambulike. Lakini mimi niliyeitwa na Mungu aliye juu mbinguni, nahubiri injili hadharani, nakemea na wataje wachawi, mimi siogopi. Lakini wanaotumia nguvu za giza hawapendi kuonwa, hawapendi wa kujulikana. Sasa hao wamejificha ndani ya makanisa, ndio wanafanya miujiza, hawakemei dhambi, hapana. Jinsi wanavyokuja, wanavyowaibia hela, wanakuambia kwamba wewe tangu uzaliwe ulikuwa hivi na hivi na hivi, ulikuwa hivi na hivi na hivi, si kweli? Sasa na wewe hapo utasema ndiyo, unaanza kusema ndiyo baba, ndiyo mtumishi, ndiyo baba. Usimuite mtumishi eti ni baba. Tuna baba mmoja aliye juu mbinguni. Munisikize vizuri kwa makini. Sasa hao watumishi wa mchongo wanapendwa kuitwa baba. Hey baba, tuna baba mmoja aliye juu mbinguni. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa wanakuambia mambo, halafu hayo mambo wameonyeshwa na Ibilisi, kwa sababu wa ulimwengu wa giza wanaona na wao. Anakuja na kuambia wewe umeachana na mke wako kwa sababu hivi na hivi, mke wako ndo alikuwa anakuroga, alikuwa anakutesa, unakumbuka kipindi hiki umekuwa hivi, si ukweli? Halafu unamwambia ndiyo baba, ni ukweli. Sasa wewe ndio umeniambia. Unasema hapana, anasema Mungu ndo amesema. Halafu hapo hapo anakuambia Mungu amesema utoe hivi, utoe sadaka ya kuvunja sijui madhabahu ya fulani. Uongo. Uongo. Hao ndo wamejaa. Sasa ndugu zangu, msikimbilie miujiza. Miujiza kipindi cha Farao ilifanyika ya uchawi, na wengi wanaopotoshwa kutoa hizo hela, eti watumishi wamewaambia. Unakutana ametoa hela zake, ameingia madeni.
Ameingia madeni na anaangalia itabarikiwe, apate apokee sijui au magari na manyumba, hapati. Walioinuliwa na Mungu aliye juu mbinguni hawapendi kukaa kwa viti vya mbele, hapana. Wanahubiri Injili, wanatangaza Injili. Atakwambia ameonyeshwa hivi na hivi na hivi, atakusaidia kukuombea, atachukua mzigo wako au bebe. Lakini wale walioitwa na shetani ibilisi, anakwambia kila mtu na mzigo wake, kila mtu na Mungu wake. Ukitoa hela nitakuombea, ukifanya hivi utapokea gari na manyumba. Hao ndo wamejaa hao. Ukiona mchungaji anakuambia tatizo lako halafu hakusaidii kukuombea, huyu anamtumikia shetani ibilisi. Mimi hapa Prophet James Ndayishimiye nitaendelea kuwahubiria Injili, nitaendelea kuwashauri, nitaendelea kuwaonya, nitaendelea kuwaelekeza. Mtumishi wa Mungu wa ukweli ni yule anayechukua mzigo wako, anauombea, anakusaidia kukuombea bila kupewa hata senti moja. Mimi nawaombea wote, siombe hata senti moja, kwa sababu aliyenituma ndo atakayenilipa. Mimi sitafuti utajiri, sitafuti umaarufu, hapana, kwa sababu walionitangulia, kuna walionitangulia walikuwa ni maarufu, walikuwa ni matajiri, lakini utajiri waliupeleka? Jibu ni hapana. Huo umaarufu waliupeleka wapi? Dunia tunayoishi wengi wanatafuta umaarufu, kujulikana, fanya hivi. Sasa kuna wengi sasa hawapendi ukweli, sana sana hao wachungaji. Mimi napigwa vita na hao watumishi walioinuliwa na shetani, kwa sababu mimi naongea ukweli, kwa sababu nawakemea, kwa sababu nafundisha kondoo za Bwana wajue ukweli. Hao ndio wananipiga mawe. Walioitwa na shetani ibilisi na walioitwa na Mungu aliye juu mbinguni, kuna utofauti. Kuna utofauti. Sisi tulioinuliwa na Mungu aliye juu mbinguni hatujulikani, wanatutenga, wanatutukana, wanatuita majina tofauti. Nakumbuka siku moja kuna mtu fulani aliniambia, anasema ya kwamba sasa we mbona watu wanayekutangaza kwenye social media ni wasanii, ni wanini, ni wani. Mimi nahubiria injili kila mtu. Mungu alimtuma Yesu Kristo asulubiwe, afundishe. Hajatumwa kuja kufundisha wale wameshapokea injili, wale waliopokea ukweli, wale waliopokea wokovu. Alifundisha wote. Ndo pale walimkana Yesu kwa sababu alikaa pamoja na ule mwanamke kahaba. Wakasema huwezi kukaa na mwanamke kahaba. Sasa watu wengi wakiona sasa watu juu wasanii wanani wanatangaza injili, wanatangaza video zangu, wananiongelea, wanaingiwa na wivu. Mimi nitaendelea kuhubiri na kutangaza injili. Aliyeniita nanijua, aliyenituma nanijua. Uendelee kuniongelea vibaya, kunitukana, kunidharau, kuniita majina tofauti, mimi nitaendelea kutangaza injili, kusema ukweli. Na ipo siku wewe unayenidharau, unayeniita majina, utaona ya kwamba mimi nilikuwa ni msaada kwako. Mimi nimetumwa nisaidie kondoo za Bwana kuambia ukweli ili waokolewe. Haya ndio nilikuwa nayo. Kwa mtu yoyote ananisikiliza na kuyafanyia kazi, Mungu ambariki aliye hai.